Mataifa ya Kiarabu na baadhi ya nchi kutoka barani Ulaya pamoja na makundi ya kimataifa ya haki za binadamu yamekaribisha waranti iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa ICC ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa taifa la Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant. ICC imemtuhumu Netanyahu pamoja na Gallant kwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu katika ukanda wa Gaza. Mahakama ilisema kuna sababu za msingi kuamini wawili hao wana jukumu la jinai kwa uhalifu wa vita wa njaa kama njia ya vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu wa mauaji, mateso na vitendo vingine visivyo vya kibinadamu. Mashambulizi ya Israeli yamepelekea vifo vya zaidi ya Wapalestina 44,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto tangu mashambulizi yaanze Oktoba 7 mwaka 2023 huko katika eneo la Gaza na kusababisha uharibifu mkubwa na hali ya njaa katika eneo hilo. Uturuki ilipongeza waranti ya kukamatwa huku Rais Recep Tayyip Erdogan akitaja hatua hiyo kuwa ni hatua ya kijasiri. Waziri wa mambo ya nje Hakan Fidan alieleza waranti huo kuwa ni hatua nzuri kuelekea utekelezaji wa haki. Mkataba wa Roma ambao ulianzisha ICC unajumuisha vyama vya dola 124 ambavyo vinawajibika kisheria kutekeleza hati zake za kukamatwa. Barani Ulaya, majibu ya viongozi mbalimbali katika sauti na mbiu ya utekelezaji yametolewa. Josep Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa jumuiya hiyo, alisisitiza umuhimu wa kuzingatia maamuzi ya ICC akisema hati hizo hazihamasishi kisiasa na zinapaswa kuheshimiwa na kutekelezwa. Alisema waranti huo ni wa mahakama na sio wa kisiasa na hauna uhusiano wowote na chuki dhidi ya Wayahudi kama Netanyahu alivyowaeleza. Maamuzi yake ni ya kisheria, hakuna chaguo na kuchagua, aliongeza. Makamu wa pili wa rais wa Uhispania Yolanda Diaz ameukaribisha uamuzi huo wa ICC akisema Madrid inaunga mkono haki siku zote kwa upande wa haki na sheria za kimataifa. Diaz alisema kwenye ukurasa wake wa X na kuongeza, mauaji ya kimbari ya watu wa Palestina hayawezi kwenda bila adhabu. Msemaji wa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer pia alielezea heshima yake kwa uhuru wa ICC bila kuthibitisha ikiwa Uingereza itazingatia waranti huo. Hata hivyo, alinukuliwa akisema kuwa Uingereza daima itazingatia majukumu yake ya kisheria kama ilivyoainishwa na sheria za ndani na kwa kweli sheria za kimataifa. Ufaransa pia imeapa kutumia sheria za kimataifa katika swala hili kama ilivyo kwa Ireland, Sweden, Uswisi, Italia na Uholanzi kati ya zingine. Hata hivyo, baadhi ya nchi kama Austria zimekosoa uamuzi huo wa ICC. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema atamwalika Netanyahu, huku Ujerumani ikisema itaendelea kuiunga mkono Israel. Nchi za Kiarabu pia zimekaribisha waranti wa kukamatwa uliotolewa na mahakama hiyo. Serikali ya Iraki imesema kuwa inathamini msimamo wa ujasiri na wa haki uliochukuliwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu katika kutoa waranti ya kukamatwa dhidi ya mkuu wa serikali ya taasisi ya Israeli na waziri wake wa zamani wa ulinzi. Msemaji wa serikali Basim Al-Awadi alisema katika taarifa. Jordani imeunga mkono uamuzi huo wa mahakama, huku waziri wa mambo ya nje Ayman Safadi akisema hukumu hiyo lazima iheshimiwe na kutekelezwa bila kuchagua. Algeria imeelezea waranti huo kuwa ni hatua muhimu na maendeleo yanayoonekana kuelekea kumaliza mgogoro, kuelekea kumaliza miongo kadhaa ya kutokujali na ukwepaji wa uwajibikaji na adhabu kwa uvamizi wa Israeli. Hati ya kukamatwa kutoka ICC dhidi ya viongozi waandamizi wa Israeli na maafisa wa Hamasi imevunja mtazamo kwamba watu fulani hawafikii sheria, Human Rights Watch ilisema katika taarifa. Vibali hivi vinapaswa kushinikiza jamii ya kimataifa kushughulikia ukatili na kuwapa haki kwa waathirika wote wa Palestina na Israeli, ilisema taarifa hiyo, akisisitiza kwamba Netanyahu amekuwa mtu anayehitajika. Katibu mkuu wa Amnesty International Agnes Callamard alisema nchi wanachama wa ICC na jumuiya nzima ya kimataifa lazima waache chochote hadi watu hawa wafikishwe mahakamani mbele ya majaji huru na wasio na upendeleo wa ICC. Hakuna uhalali salama kwa wale wanaodaiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, aliongeza Karmadi katika taarifa yake.